قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية واضحات البراهين. أحمده على نعمه وأسأل المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز، المعجزة المستمرة على تعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين ما بقيت الأرض والسماء وما بينهما. أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل وإخلاص القول والعمل لله سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الأماجد، ndugu zangu wapendwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kila kukicha asubuhi alikuwa akiomba dua, anasema: Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Hii dua ambayo Mtume wetu Muhammad alikuwa akisoma kila kunapokucha asubuhi ni muhimu sana kwetu katika umma huu na hasa katika zama hizi. Nini maana yake? Ya Allah, leo asubuhi nimeamka mimi na neema yoyote ulionineemesha au kiumbe yoyote uliyemneemesha, hii neema imetoka kwako wewe Allah pekee ambaye huna mshirika. Wewe ndio unastahiki kusifiwa na kushukuriwa. Wallahi alazimi, dua hii ukiiomba uko na ikhlas na uko na iman na uko na nia njema, huwezi kuwa na hasad, huwezi kuwa na roho mbaya, huwezi kuwa na hikdi, huwezi kuwa na nongo dhidi ya yoyote yule ambaye ameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hutuba yetu leo itakuwa chini ya dua ambayo ina vipengele vinne. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatina min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana fa innaka ta'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Hii ndio itakuwa maudhui ya hutuba yetu leo insha Allah. Hii dua nini maana yake? Imekuja katika athar. Mimi mwenyewe binafsi imeniathiri dua hii, na kila mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu ikhlas ni lazima dua hii muathiri. Neno la kwanza, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tahir, tunakuomba usisafishe nyoyo zetu, minan nifaq, kutokana na unafiki.
Unafiki umekuwa mwingi, unafiki umekuwa mwingi. Nani mkweli? Nani aliyekuwa sawa? Ya subhanallah, nafsi ina mambo chungu nzima. Moyo unakujipenda, moyo unakujisikia, moyo unakujidai, moyo unakujiona. Na ndiyo maana ikaja Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tahir, tunakuomba ya Allah, safisha nyoyo zetu kutokana na unafiki. Wanafiki ni watu wabaya sana, mpaka watu wenye ilmu miongoni mwao akiwa Sheikh Muhammad Ali Sabuni rahmatullahi alayhi, kwenye tafsiri yake ya Sura Tafasir ameeleza akasema, munafiq ni mtu mbaya sana kulikoni hata kafiri wa kawaida, kwa sababu munafiki toba yake ni vipengele vinne, lakini mtu ambaye si Muislamu toba yake ni moja. Na ndio maana katika Suratul Baqara utazikuta aya 4 zimezungumzia sifa za waumini, aya 2 zimezungumzia makafiri, aya 13 wanafiki. Hii kuonyesha hatari yao. Munafiki ni mtu gani? Anakuja mbele yako, anakuonyesha la kupenda, anakuonyesha la kutaka, anakushuhudia na wewe, kumbe roho yake sivyo. Na haya amemkuta mtume wetu Muhammad. Kuna sura nzima ndani ya Qur'an inaitwa Suratul Munafiqun. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Angalia sentensi hii, aya mwanzo Allah anasema wanakuja wanafiki wanakuambia, ya Rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Mwenyezi Mungu anajua fika barabara kwamba wewe ni mtume wake toka zamani. Kisha Allah anashuhudia wanafiki ni waongo, manake mtume wakati mwingine hawezi akajua, Mwenyezi Mungu anamjuza. Sasa wao wanakuambia si kwamba katika nyoyo zao ni hivyo, wana kitu katika nyoyo zao hawa. Na ndio maana katika surati Tauba, hii ndio sura pekee ndani ya Qur'an ina majina 10, 18, 20, 30, 40 kama alivyopanga Imamu Zamakhshari kwenye tafsiri yake iitwayo Al-Kashaf. Hii ndio sura pekee ina majina mengi na imewaumbua vizuri sana wanafiki. Na si ajabu unamkuta hata shekhe anamfanyia unafiki shekhe mwenzie, anafanya kila sababu ya kumchimba, na wakati mwingine anaonekana huyu shekhe ndio mtu wa sunna. Utakuwaje mtu wa sunna wewe na mambo chini kwa chini? Utakuwaje mtu wa sunna uwe na unafiki? Utakuwaje mtu wa sunna uwe na maneno machafu katika mdomo wako? Je, mtume wetu Muhammad ilithibiti katika mimbar siku moja alitoa neno chafu dhidi ya mtu? Hata kama mtu amekosea, wakati mwingine alikuwa akisema Mtume, ma balu aqwami, ma balu aqwami, anasema kwa mbali, kwa sigha mtu anajielewa, labda ni mimi, labda ni yule. Hii ndio ilikuwa sifa mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, Allahumma ya Allah, taharisha nyoyo zetu, zisafishe kutokana na unafiki. Kuna watu wanaharibiana makazi huko. Mtu anakwenda kwa bosi mwingine anamwambia, yule jamaa yuko hivi, yuko hivi, amharibie tu, na kwa mbele yake, bwana pole sana, pole na mtihani, kumbe ndio akachukua mautambi pale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya katika Suratul Baqara, hii aya ilikuwa nzito sana kwa masahaba. Rejeeni katika tafsiri ya Ibn Kathir kwenye mujalladi ya kwanza kwenye ukurasa wa mwisho wa Surat al-Baqara, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Hii aya wanavyosema mufassirin iliwawea nzito sana masahaba mtume wetu Muhammad. Na kwa nini iliwawea nzito? Ni kwa sababu walikuwa na imani kubwa na yakini kwa Mwenyezi Mungu. Imani zao hazikuwa za maslahi, imani zao hazikuwa za kutaka kuonekana kwa watu au wajionyeshe kwa mtu, hapana. Imani zao zilikuwa za mhofu Mungu kabisa. Wallahi, wakitoa hata sadaka anajiuliza, jamani, sijui kama sadaka imepokelewa. Na akiswali Swala yake vile vile, wakati mwingine anasema sijui kwamba swala yangu imepokelewa vipi, kwa imani aliyokuwa nayo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya, na amali zetu ziwe mbali na ria. Ria ni kujionyesha. Mnajua kama ria ni shirki, tena shirki iliyojificha sana kama mdudu chungu. Watu wengi wanajua shirki za kwenda kwa waganga, kwenda kuwafumu, na Mungu apishe mbali na hii, atupishe mbali na hayo na atupishe na hayo, lakini hakuna shirki mbaya kama shirki ya ria. Acha mtume mawaidha nionekane, acha mtume mawaidha watu wanisifu, acha mtume mawaidha nipate kundi, ria. Acha niswali kwa unyenyekevu sana, kama ndio mcha Mungu zaidi, ria. Ukiweka ria hupati kitu. Soma tauhid, angalia kwenye kitabu Fathul Majid, sharh kitabu Tauhid. Ria ni mbaya, inatambaa katika mwili wa mwanadamu kama jinsi inavyotembea damu katika mishipa mwili wa mwanadamu. Ria, kujiona mimi ndo ninaswali vizuri, mimi ndo mcha Mungu, mimi ndo Muislamu mzuri, ile hafai. Umeyapata wapi hayo? Neno hili na ushirikina ni kwamba ule uongo wa kumtungia mtu, manake mtu unazua uongo, unautengeneza mpaka unaonekana ule uongo kama ni kweli. Balaa gani hii? Yaani unaupamba kabisa mpaka mke anamkataa mume wake, mpaka mume anamuacha mke wake, mpaka ndugu na ndugu wanagombana, familia na familia wanatengana. Umetengeneza uongo. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu dua atuepushe na uongo huu, kwa sababu uongo ni balaa kubwa, uongo ni mtihani. Nadhani katika Ramadhani ya mwaka jana kwenye hutuba ya mwanzo ya siku ya Ijumaa tulitoa mfano mfupi sana wa Imam Shafi rahmatullahi alayhi, lakini tuje kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Anakuja mtu mbele ya Abu Bakar na mtume akiwa hadhir, anasema maneno machafu dhidi ya Abu Bakar ya kumzulia na kumchafua. As-sahabiyu al-jalil, sahaba huyu katoa mali yake, nafsi yake, kiwiliwili chake kwa ajili ya kumhami mtume wetu Muhammad na kwa ajili ya kuhami Uislamu. Abu Bakri hajibu. Yule bwana anazidi kusema tu. Abu Bakri alipotaka kujibu tu, mtume wetu Muhammad akasimama pale pale. Riwaya nyingine anasema mtume akageuka namna hii. Abu Bakri akasema, ya Rasulullah, huyu bwana muda wote ananichafua, anasema ya kusema, wewe unatabasamu, mimi kutaka kumjibu, halafu unabadilika. Akasema mtume wetu Muhammad alipokuwa na kutuhumu maneno ya uongo huyu, alikuwa malaika anamkadhibisha, na ulipotaka kumjibu malaika waliondoka, akaja shetani. Sikuwa mimi kukaa pamoja na shetani sehemu moja. Uongo. Wa ayunina min alkhiyana, na macho yetu kutokana na khiana. Macho haya, watazame watu vizuri katika uso, utamwona tu, hapotei. Mtu akiona kitu kwenye moyo wake, uso wake utakupa picha tu. Na ndio maana katika nchi zilizoendelea hata polisi anapomshika mtu zilizoendelea, anapokuwa anamhoji, huwa hamwangalii hapa wala hapa, anamwangalia kwenye uso tu. Anamhoji, amwangalia uso, kwa sababu uso inakuwa ni kielelezo tosha cha mtu. Uso. Sasa khiana ya macho ni hatari. Kuna mtu ana khiana, na wakati mwingine hata mambo yako mengine ya kheri ficha, usisemeseme ovyo. Si kila mtu anapendelea uendelee. Kuna mtu mwingine ni yake ni mbaya. Unajua kama mtu ana sumu kali. Mtume wetu Muhammad anasema kitu kitakachomaliza umma wangu na kuangamiza zaidi baada ya kadari ya Mwenyezi Mungu ni hasad. Hasad, jicho. Haya macho ni hatari sana. Nabii Yusuf alayhi salam, kisa chake kimetajwa katika sura nzima Na ndiyo sura ya kwanza kabisa iliyotaja habari za Nabii Yusuf. Tena kwa Nabii Yusuf, Mtume wetu Muhammad katika kutafsiri sura hii aliwaambia masahaba, na khitabu ni kwa masahaba na kwetu sote, istainu biqadai hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, tumizeni shida zenu, haja zenu mnapokuwa na mambo ya kufanya kwa kuweka siri, msisemiseme ovyo, kwa sababu kila neema inahusudiwa. Mimi nataka kwenda sehemu fulani, mimi nataka kwenda Ulaya, utajikuta umepiga miaka na miaka huko pale pale, hujui kimekuzuia nini. Nataka kufanya mradi fulani, utajikuta umekwama wewe miaka nenda miaka rudi, hujui kitu gani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhana Allah Karim kateremsha muadhatain, ukishikamana nazo hizi, ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, wallahi Allah atakulinda na atakuhifadhi. Turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwombe Allah tupe nusra muda huu tuliokuwa nao, tuwaigize wazee wetu walitangulia mbele ya haki. Wazee wetu walikuwa wema, makabila tumeyajua miaka hii tu, lakini zamani mzee huyu, mzee huyu, nyumba hii, nyumba ile, mtoto huyu, mtoto yule, kote kwao, nyumba zote zao. Na hao tunasema ndio hawakuwa na elimu. Sasa wakati wetu wa elimu sisi, fitna imekuwa chungu nzima. Wakati elimu ilikuwa hakuna, watu walikuwa na umoja. Leo namkuta hata mtu kumwamkia baba yake, baba yake anakuja anakaa chini, mzee, salamu alaykum, salamu alaykum. Subhanallah. Mtume wetu Muhammad anakwenda kwa Bi Fatima binti yake, kipenzi chake. Bi Fatima anamsikia Mtume anasimama kumlaki. Mtume wetu Muhammad binti yake anakuja anasimama kumlaki. Je, baba yako anakuzaa? Unajua haki ya mzazi baada ya Allah ni mzazi. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini. Alhamdulillahi rabbil alamin, ahmaduka rabbi bikhalqik sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu katika imani, Ramadhani imekwisha, tumeacha mengi tuliokatazwa. Tumwombe Allah tupe msaada, tusirudi tena katika yale tuliyoacha mabaya kumudhi Mwenyezi Mungu. Na tumefanya mazuri mengi katika Ramadhani, kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake na jalala Mwenyezi Mungu. Tumwombe Allah tupe taufiki, tuendeleze katika hayo. Ndugu zangu, tushikamane, tuwaheshimu wazazi wetu, tujenge udugu wetu, tujiepushe na kila aina yeyote ambayo tutupelekea sisi kuweza kuingia katika jahannam. Tushikamane na Qur'ani na sunna mtume wetu Muhammad. Hivi ndio vitu viwili katuachia bwana wetu Muhammad. Kisha tufate mwenendo watu wema. Watu wema ni masahaba. Wallahi masahaba walimjua sana mtume wetu Muhammad na walimjua sana Mwenyezi Mungu. Walikuwa wakisoma aya zao tano tu za Qur'an, hawasomi, hawaendi kwenye aya nyinginezo ila wamezingatia hizi na kujua maana yake na kuzifanyia kazi. Na sisi tumwombe Allah tupe tawfiki hiyo. Faya ibadallah, i'lamu anna Allah tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi tashrifan wa ta'dhiman li nafsihi wa thanna bimalaikati almusabbihati biqudsihi وثلث بكم أيها المؤمنون من برية إنسه وجنه، فقال تعالى وهو أصدق القائلين: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع المهديين الراشدين الذين قضوا بالحق به كانوا يعدلون، هم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب، وعن جميع الصحابة والتابعين لهم بإحسان والتابعين لهم بإحسان من الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك الصالحين. اللهم من أراد للإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد للإسلام والمسلمين سوءا فانتقم منه، إنك على ما تشاء قدير. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا الجمع الكريم إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا ودعاءنا وأعمالنا الصالحات برحمتك يا رب العالمين. اللهم إنا نرفع إليك كف الضراعة متوسلين إليك بحق اسمك الأعظم وصفاتك العلى أن تجعل في قلوبنا إيمانا وأن ترشدنا إلى طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اصلح لنا ديننا الذي عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني يرحمكم الله.